Tumekuwa tukipata sana hizi mambo ya loyalty test, unapata mambo wengi sana ndio wanatubreakiwa.
Mhm.
Unapata mademu ndio wanacheat sana.
Mhm.
Sijui kama pia umenotice hivyo.
Tumeshika simu nyingi. Na sema tu kweli, percentage ya watu wenye wanacheat sana ni mademu.
Ukiangalia percentage imagine. Mm.
Yeah, because zile makesi nimepatana nazo kwa masimu. Unajua sometimes wanatupeanga simu kama hajui kenye tunafanya exactly, ama hajui kama tutaingia kwa hizo deep kwa simu yake, ama labda alifuta text but kuna code fulani tunadial inarudisha zile text zenye alikuwa amefuta.
Hajui nini itakuendelea. Eh, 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 eh. Oh, kuna by the way, kuna hiyo code nimekuwa venye sijajua ni gani.
Kunayo, lakini hatuipeani.
Sijajua ni gani, lakini kuna msanii anaitwa Compress Flavor pia nilikuwa naona anatumia hiyo sana. Anakupia simu, unapeana simu kama usha clean kila kitu, unaona uko safe.
Kunayo. Ati zinarudi tu zote.
Mm.
So madem mazee hapa nje, madem nao wana
Wanachoma.
bant.
Eh.
Madem hawakuangi, the problem na madem ni hata kama kuna mafans madem hapa, mniambie kama ni ukweli, msini attack.
Mm.
I'm just saying what I think.
Mm. Mm.
Nafikiri madem hawajuangi what they want.
They're confused.
Wao wenyewe hawajui wanataka nini.
Eh.
Una get?
Eh.
And sometimes they want it all in one place and you can't get it all.
Mm. Which it is impossible.
Unaona?
Mm.
So kuna time fulani nilikuwa nafanya content naambia dem kwa street nikimuadvise.
Mm. Mm.
Ukitaka boy mpoa lazima uangalie hizi character fulani.
Mm. Yeah.
Ya kwanza, boy akuwe God fearing.
Mm.
Ya pili, huyo boy akuwe ako na do. Ya tatu ni romantic.
Mm. Mm.
Ya nne ni caring.
Mm.
Unaona? Ya tano ni mtu mwenye yani akufichi, yani anakushow alafu anakujenga, una get?
Yeah, exactly.
Alafu make sure hawa maboy watano wasijuane.
Ai. Also na encourage cheating.
As in, una get the nini? The play here.
Yeah. Mm.
Yani huwezi pata hizo character zote tano kwa mtu mmoja.
Mm.
Unaelewa? Si unatafuta God fearing, unatafuta mwenye ako good in bed, unatafuta mwenye ako na nini, ako na do, unatafuta mwenye ako caring, unatafuta mwenye anakujenga.
Mm. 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 Mm.
Hao ni watu watano different.
But unapata most of them unaweza pata mwenye ako na do ako poor in bed.
But wao unazitaka kwa mtu mmoja. Exactly.
Mwenye hana kitu ako good in bed.
Ako very good in bed.
Ama
Mwenye hana hata do ako very caring.
eh.
As ni mtu anaku build.
Alafu unajua mtu mwenye ako caring hadi anakuanga there for you always ni watu wenye hawana job. So unapata wanakuuliza, "Hey, una nini?"
Sasa exactly sasa.
Ako hapo.
By the way, ukitaka mtu mwenye ako na wewe kila saa, huyo ni vile ako idle.
Mm. Tafuta mtu idle.
Tafuta mtu idle, mkae na yeye kwa sababu huyo mtu hana kitu ya kufanya.
Mm. Mm. Juu pia ukihitaji do, pia ule mzee itabidi atoke aende tafute do.
Una get? Bas. Sasa okay, atakutolea wapi?
Haezi kuwa idle.
Ndio maana utaanza kusema ati yo huyu boy wangu ni mcaring lakini mazee hananga pesa.
Mm. Anipea attention time.
Atatoa wapi pesa kama ako hapo, hakuna kitu anadu.
Eh. Eh. Mm.
Unaona, let your man get busy.
Mm. Ama atakupeaje attention, anakuwa pale always there for you wakati anatafuta pesa.
Haiwezi.
Haiwezi. So unapata
Unaona kama hii like tuna shoot saa hii, it's late right now, si ndio?
mm. Yeah.
Kuna mtu anasema mahali, ai, ashiki simu kwa sababu ana cheat.
Mm. Mm. Ama amezima simu kama sasa hivi nimeweka flight mode. Nasikia ah, amezima.
Amenizimia simu.
Hakuna mtu mwingine.
Kama yangu nimeacha kwa nyumba huko juu.
Mm.
So ikipigwa sishiki.
Mm.
Niko hapa. Una get? So at times it's not what you think it is.
Mm.
Sometimes we are trying to make ends meet in always.
Mm.
Si wewe nimekuwa busy, umekuwa busy the whole day, ndio?
To build a future. Yeah.
Umefunga job sana ndo tufanye hii job.
Yeah. Ndio tufanye hii sasa.
Sio, na kuna mtu mwenye ashalala saa hii.
Mm.
Ati amejam.
Natamka kesho saa 2.
Ati amejam, ati umuongeleshi.
Atamka kesho saa 2 na sisi tunatoka saa hii hapo ndio shughulikia 1 2 3, by the time we know it saa 9 ishafika, ulale. Uamke kesho. So by the time upate mambo ishaanza kwenda vizuri, unakuwa umepush.
But madem hucheat sana kwa sababu gani?
Mm.
Mimi nasema nasikianga madem wakicomplain wakisema ati maboy ndo wanacheat sana.
Mm. Mm.
So kama ni sisi tunacheat na nani?
Si ni mademu?
Na hao madem, si ndio?
Eh.
So okay, tuseme dem anajua, unajua dem akiwa anajua una date.
Mm.
Haizi mind ku smash.
Mm.
Anajua una date.
Mm. Alafu mademu najua wao wana smash na kila kitu, like wanaweka kila kitu, feelings, emotions, kila kitu.
Bas. Feelings hapo ni nini? Ndio dem akucheat anakuanga ashai premeditate.
Eh.
Ushasikia amepanga.
Mm.
Amekaa hivi akasema, wallahi huyu boy lazima nitamcheat siku moja.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na nitamcheat hivi na hivi na hivi. Anapanga bro.
Si unajua eh.
Kaa kipindi. Lakini boy, bro unaweza kuwa unatembea huku nje.
Unapata mtu mnagonga na sababu hiyo story.
Unapata watu na mtu huko sijui dakika mbili, Yaani haikuwa kutaka, yani ni situation, unaona?
Eh.
Umejipata kwa situation man, unatoka hapa nje. Kasa hii nikishuka nimepata na dem fulani hapa kwa nini, kwa stairs.
Mm. Mm.
Funguo ziko ndani ya nyumba.
Mm.
Nikaa amezi lock ndani.
Eh.
But sasa nikaa kulikuwa na mtoi ndani ya nyumba, mtoi mdogo or something.
Mm. Mm.
So ananiambia, "Hebu unaweza nivutie hii mlango?
Mm.
Kuna vile nimesikia ati ukivuta inaweza toka."
Mm.
Eh, niko like aje na mlango iko na ile lock ya chini.
Eh.
Unaelewa, na hata yeye anajua hivyo.
Eh.
So udem ananionyesha vile hana place ya kulala. In a way, una get kuna ka message ka nafaa nielewe kama amefungia funguo atadoza wapi?
Ah. Yeah. Eh. Mm. Mm.
Una get?
Of course lazima.
Eh, mimi nimetingiza mlango mpaka mtu akaamka. Akamletea funguo. Una get?
Eh.
Ya, ni kama yani ni ka situation mtu mwenye sasa situation kama hiyo unaweza pata sasa mimi ati najifanya mzuri.
So situation inaweza fanya ufanye kitu. Mm.
Ah, mazee hizo usilale nje, kuja nikuhost for na before kesho ufanye nini?
Kidogo kidogo cuddles ni nini? Yeah.
Eh, mtu wangu pale dakika mbili tatu saa 9 usiku.
Eh, baridi.
Baridi ikuwe nyingi, kuanza kunyesha.
Inakufanyia kitu.
Sasa unashangaa sasa.
Mm.
Ah, unaona inakuwa hivyo, but so it's not something that na si ati kesho nitaanza kumtafuta hiyo sijui nini.
Mm.
Wewe hujaona mkiai smash na dem na si dem yako, haezi kaa wiki moja kaja kuuliza what are we
Mm. Mm. Eh. So kuza watu inamwambia ah sasa
feelings, unaambia we are sinners,
eh lakini naye ashaingiza asha create something kwa mind yake ashajua.
we are human beings wenye ni alishaona ndio mfike hapo kwa kukulana, unamfeel na yeye anakufeel back.
Eh. Mm. Mm. So unasikia dem before kucheat anakuanga alishakuacha alishaifikiria some time ago.
Ah, kitambo premeditate anapanga.
Mm.
So si tukisanitize kuweza kusanitize, tumepatana na hizo situation nyingi sana za madem kufanyia maboy.
Mm.
Unapata tu boy mazee amejituma, dem anakuja na kati tu na mtumia yako tu tudo kuliko boy wake.
Mm. Mm.
Watu hucheat juu ya pesa, attention na game.
Mm. Na game.
So boy ako na attention, ako na game, hana pesa.
Mm.
Juu ni student, ni comrade.
Eh, eh. So anamcheat na mtu mwenye ana do sasa.
So kuna boy fulani naye aliona dem yako mahali akasema, ah, yule dem ameweza. But mimi naambia wadem hivi, most of the time if you see a built man,
Mm. Mm.
jua huyo mwanaume
He was once broke.
na kuna mtu fulani amembuild.
Eh.
Una get? So usidhani ati mimi nitakuwa niko miaka 30.
Yeah. Mm.
Niko na gari yangu, niko na job, niko na kwangu, hakuna kitu sina kwa nyumba.
Mm. That zikuja hivyo.
Everything is there.
Eh.
Alafu sinanga dem.
Eh.
Niko na mademu wengi sana kwa maisha yangu basi. Una get? So hata wewe nakuongeza kwa hiyo list.
Yeah. Mm.
So you have to be very careful as a lady.
Mm.
Ukikatiwanga and you know this person anakukatia for the sake of akufinye.
Eh.
Pekee.
Unajua nimekuwa niko chini fulani leo. Kuna jamaa anaitwa Sigi Johnson. Huyu jamaa anasema the end game is always sex. Eh, hata play hard to get ufanye nini, hata ajifanye that good guy that I'm just your friend, akuwa anakupeleka anakudrop home kila siku kila siku.
Of course. Yeah. Eh, ati hajai kuguza, anataka tu hapo.
End game ni ile ile. End game ni ile ile.
There's no way utai approach them ka boy ndio mshonana nguo.
Mm.
Ama ndio mke sister na brother, si uko na sister yako already na brother yako.
Mm. Price tag na brother zako?
So unatafuta sister mwingine?
Hakuna.
No. So every time dem anafaa piganga kwa akili yake. Pia huyu boys amekaa kwa maisha yangu from nowhere.
Mm. Mm. Mm.
Ati sasa ati wewe ati hujai ati wewe sasa wewe vile uko ati wewe ati onanga madem, ati kuna dem akuja hapa akuone ati aone aseme ati wewe unanga dem kwa hii maisha.
Ah, uongo. Ah, uongo.
Unaona?
Eh.
Na madem wana shooting shot funny.
Mm.
Ati yo utanitembelea lini? Eh, na nichoma na maji moto.
Eh, anataka confirm.
Na nani anataka kuconfirm kama kuna mtu akumchoma na maji moto.
Anambia ah, na nani? Yeah, oh, anajua we are safe.
Ai, nani anakuchoma na maji moto wewe?
Eh, ati ndio ndungo kisu.
Hmm? Wewe ukikuja uchoma na maji moto si ni sawa, si ni shauri yako.
Ati ndio ndungo kisu.
Eh. Ay, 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 ay.
Eh, lakini madem bana, nikiona sahii kwanza sahii situations ziko sahii unapata wase wengi like wase wengi wakisha mostly ama celebrities unapata most of the times wakishapatanga watoto mambo inaenda haywire.
Eh.
Eh.
Si kwa sababu sasa at the end of the day boys ashajua, ah, wewe uko na already niko na mbegu na wewe.
Mm. Mm.
So in one way or the other tutakuwa tu attached.
Eh. Juu relationship mob unapatanga wakishapata tu mtoi mambo inaanza kwenda tu vibaya.
Wewe jiulize mbona maselebu move on hivyo fast? Ati unasikia ati Harmonize ameachana na Kajala leo, alafu next week amelaunch dem mwingine.
Mm. Mm. Hata si next week, 4 days later asha launch mwingine.
Eh, ati introduces his new girlfriend.
Eh.
Kwani how fast are you guys moving on? I mean, unless hamko mnapendana or unless bado alikuwa hapo ndani kwa relationship yenu.
Mm. Mm. Kuna mtu alikuwa na cheat tu anangoja the right time.
Amepromotiwa.
Mm.
Unajua kuna wale wa kupromotiwa.
Eh, unapromotiwa.
Kuna mtu anakuanga ameangalia ah. Na unajua dem akikucheat anakuanga anajua replacement yako.
Mm.
By the way, by the way.
Anakuanga ashajua ni nani next.
Anakuwa anajua, okay, hata kama mkosani, but she definitely knows who's next.
Who is next? Exactly. She has that plan of who is next.
Oh shit.
It's a fact.
And that's how sad it is.
Ni sad reality.
Manze.
They always know who is next. Unajua boy, ukisha break up, unaanzanga sasa kuketi chini tena.
Mm. Mm.
Ay, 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 sasa wale wenye nilikuwa texting sana unaanza ni aje, ni nini, una get?
Unapata waliolewa, walifanya nini?
Ati siku hizi uko wapi? Ah, siku hizi unapata wana post kwa status na mtu ya, alishachukuliwa.
Mm. Inakubo unaenda next.
Unaona next. But dem anakuanga ashajua, asha vet.
Eh. Mm.
Na kati yangu na maboy watatu.
Eh.
Ah, huyu hawezi, huyu hawezi, huyu hawezi.
We time gani short sana ushaikaa bila dem after breakup?
After breakup, the shortest period.
The shortest time ushaikaa single.
I think sahi.
Eh?
Kwa hii relationship yangu yenye niko nayo sahi.
Eh.
Although kwa akili yangu nilikuwa nisha make decision kitambo, like last huko miezi kama 4.
Mapema. Eh. Mm. Mm.
But ni ile una try kuona how red the flag can get, but you're there.
So ulikuwa tu there for eh.
Yani you have seen red flags left, right and center, and you're like, ah, si nishajua, sasa acha nione unaweza kuwa mnoma aje.
Kini unaziona zikiwa blue. Eh.
As in sana nachukua popcorns na keti ni watch movie.
Mm. The worst you can do. Eh. How worse can you eh.
Nionyeshe unoma wako. Umefika wapi kwa unoma?
Mm.
Otherwise nishatoka.
Mm.
But officially kitu kama miezi 4.
Miezi 4. Eh, wewe ni long sana.
Miezi 4 ni long.
Mimi the longest nishaikaa, okay, the shortest time after breakup ni 2 minutes.
2 minutes.
Eh. Mi okay, nilianza kusoma hizi red flags mapema. Nilianza kuziona mapema.
Hakuna 2 minutes. Sasa 2 minutes inamaanisha basi ulikuwa na date mtu mwingine already in the process.
Ah, okay. Hatukuwa na date exactly. Okay, tulikuwa that close, but asikuwa ni kama mimi nilikuwa namtaka pia alikuwa anataka gang, hakuwa anasema, tulikuwa tunaambiana.
How? Lakini amwambiani.
So wakati iliharibika, nikamwambia mi kuna venye mambo imechomeka ni nini.
Kuna vile wanafaa kupromotiwa wewe.
So nikamwambia hey, tunaweza hivi bla bla bla. Na akasema ah, kwani are you reading my mind? Me too ah.
Ay, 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 ay.
Ika click mbaya.
Ni me too, me too.
Ika click mbaya. Eh.
Hey, hey, hey.
Mm.
Okay, mimi hapo kwa nini nayo noma.
Mm.
2 minutes nayo ni haraka mzee.
Nisha juu nilianza kusoma mapema.
Hata Indomie hazijaiva bro.
Eh?
Hata Indomie hazijaiva. Usha move on.
Nilianza kusoma hizo red flags mapema. We imagine.
Mimi zangu nilisoma na nika-ignore. Okay, si kuignore.
Mm. Mm.
Niliziona, nikazisoma nikasema ah, instead ya nitafute mtu wa kupunguza baridi, si tuendelee kupunguziana baridi in the meantime.
Mm. Mm. Eh. Tungoja the right person akuja.
Tukingoja hata si the right person because mimi nilitoka tu.
Mm.
I just moved out of my relationship. But I always say my ex is not a bad person.
Mm. Mm.
She just was too young, or she didn't know what she wanted yet, and I knew what I wanted.
Mm. Mm.
Now that's the problem. Watu wawili hawezi kuwa, lazima mkuwe nyinyi wote mnajua kile mnataka.
Mm. That's the same page.
So if you know what you want and they don't know what they want, you guys will not go anywhere.
Eh. Eh.
Like you have to, all of you know what you want and be ready for it.
Eh. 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 Eh.
So sisemangi ni mtu mbaya, nasemanga we just met, yeah, we just met at the wrong time.
So what you wanted is not what she wanted. Mm.
Because even what the things I wanted and the things she wanted were really different.
Mm.
Unaona?
But at least you learned something from the relationship.
Yeah, of course, I learned something.
Mm.
She, in terms of loving, she was okay.
Mm.
She loved me. I loved her back.
Mm.
But in terms of goals, in terms of orientation yenye tuko nayo, mi niko goal oriented to in this direction.
Mm.
Ye bado ndo anaanza mambo za shule nini nini.
Eh, na yako that direction. Eh.
It was just the right person, the wrong time.
Yeah. At the wrong time. But then unajua mademu wengi wakiingianga shule mambo huwa inaenda vibaya. Ukia date dem alafu akwambia anaenda campus.
Yeah, cause sasa
Watu wangu wewe jua tu huyo.
akona okay, mi nasemanga aje, I won't judge because I remember my campus life.
Sahau. Mm. Yeah.
Mtu wangu, campus life yangu vile ilikuwa tu, I was very naive nikienda kampo.
Mm. Mm.
I mean, I didn't know shit.
Mm.
Naenda saa kulearn vitu from the scratch.
From there.
Na nimeenda mbali from home in a way that yani nimeinteract na very different faces, very new people.
Eh. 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 Eh.
Unaona wako na very different vibe.
Hadi mimi niko confused.
So sasa kama nilikuwa na kadem huko ocha katika high school nini nini.
Mm. Mm.
Hai bro, nishaingia kampo bro, niko Kisumu.
All the way from Kisumu bana, unapatana sana na kuna sifa za Kisumu sijui sianda. Wajaka wanakuanga wamejibeba ka shit.
Nini? Eh.
Wewe uko huko unaona for the first time you're like, aya, ni reality.
Eh. Wanaona kwa ground, ni ukweli.
Aya, kumbe ni madong madong.
Napata kidogo hapa kwa uso kidogo ah.
Lakini pale hivyo behind the scenes
Behind the scenes iko sawa. Lakini mbele ya kamera mambo ni tofauti.
unakutana na mambo, bro. But napenda Wakisii. Wakisii nakuwa ni mwa respect sana.
Mm.
Wakisii ndo walinifungua njia, walinifungua macho.
Ala, wewe kuanzia nyumbani.
Ah, home away.
Oh, ulianzia wapi?
Ilikuwa friendly match. Niliambiangwa hai, uko sure?
Mm.
Ah, hiyo time niko second year.
Mm. Unataka kutest, unataka kuprove.
Sema uongo, wewe walai uongo.
Mm.
Wewe aje?
Mm.
By the way, madai machanga hiyo story by the way. Watu wanakuanga single hapo nje. Mnapotezanga maboy wazuri juu ya kudoubt.
Mm.
Ati ai uongo, kijana kama wewe.
Yeah. Mm. Huwezi kosa mtu.
Ukose mtu. Ai uongo. Walai hivyo ndo mnapoteza watu hapo nje.
Mm.
Test the waters bana. Mtu akikwambia ako single ni yeye anajua.
Mm.
Si story mingi, ni yeye anajua. So ni wewe ukae na yeye.
Eh.
Ndo ujue kama ako single kweli.
Mm. Alafu pia bwana, mambo ya kucheat bwana, ni mbaya.
Yeah.
Sasa hii soko ni chafu mbaya.
By the way, kucheat ni the streets are not clean.
Ni chafu mbaya.
Achana mtu, enda next.
Yeah.
But ushaachana.
Eh.
Una get, si ati bado unataka kujua hizo mchezo ndogo ndogo za kufichana ati huwezi jua huwezi nishika.
Mm.
Ati bora nisishikwe.
Mm.
Hizo ni ufala, bro.
Alafu nasikia siku hizi ukimwi ni kama pesa, kila mtu anasema hana.
Kila mtu ana bro, utashtuka.
Eh.
Utashtuka mtu wangu.
Napata mtu amejibuild vizuri lakini siku zuri.
He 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 he, siku poa hata kidogo.
Si hata ni mashindano, ni madawa.
So wasee wanafaa kae rada ine. At the end of the day,
Mm.
jijue, kaa rada, kuwa mtrue. Juu mimi na feel kama uko na dem, huo dem yako mnaweza whatever yenye utapata kwa nje is what you're getting here, and I feel like you teach them to be what you want.
Yeah. Mm. Yeah, exactly.
I get.
Yeah.
Mimi nilikuwa na katabia fulani na kuna I think nishaiongelea hiyo story.
Yaani hiyo?
Na huwa nasema nisamehewe. Juu nilikuwa nafanya aje.
Mm.
So I have something for dresses.
Mm.
Yani zile dresses flare. So kada amevaa hiyo dress hiyo huwa ananikunywa mbaya.
Mm, yeah. Anakumaliza vibaya sana.
Bila cheza, bro. So every time, even if you see me gifting my woman, utaona nikimpeleka na hiyo direction.
Eh.
Pole pole tu.
Mm. Mm.
But ni kitu nilichange, nilikuwa nafanya hivyo. So there's this ka perfume ilikuwa inaitangwa Fly Away body splash.
Mm. Yeah.
Mtu wangu, body splash ya Fly Away ilikuwa inanikunywa. So nilikuwa na gift kila demu wangu hiyo, alafu na encourage aitumie sana.
Anampea hiyo. Mm. Mm. Mm.
Ati vile nasikianga akinukia fiti.
Mm.
But I'm trying to feel the same way nilikuwa na feel kwa ile mara ya kwanza vile nilipatana na hiyo Fly Away.
Eh. Yeah.
So I think it was selfish.
But kuna new tests pia.
Juu sasa napea huyu dem hii kitu not from ati koroho sana.
Eh. Mm.
Ni kwa sababu kuna kitu na feel akiwa nayo.
Venye wewe unataka. Eh. Eh.
Unaget, najaribu kusatisfy myself through
So you are giving yourself, unajipea reason.
yani it was so weird.
Unajipea reason ya kuwa na yeye.
Nikiwa campus nilikuwa fala.
Mm.
Yeah, but I think it was something nika fetish. Una feel this perfume looks good on you.
Mm. Mm.
So every unaweza patana na kila ex wangu ako na Fly Away.
Mm. Juu alishai.
Kila ex wangu ako na Fly Away. Yaani nilishamgift Fly Away.
Eh. Eh.
So ni kama na move na hiyo Fly Away, nikienda nachukua na ibuy na nampatia, namwambia, "Hey, itanukia fiti."
Eh. Ujaribu iko sawa ni nini?
It's because the first person I gifted that
Mm. Alimbamba mbaya.
ilikuwa from now the heart.
Eh.
Now the first person, it was from the heart.
Eh, but the rest ni
The rest ni because I want to feel something.
walifuata nyayo.
Mlifuata nyayo. Pole to say, but sahi sifanyangi hiyo.
Mm.
Sahi I sit down, listen to you.
Mm.
Nijue una ni nini. Unajua ukikaanga na mtu hivi, there's nothing good kama umechill na mtu hivi.
Mm. Mm.
Kaa sahi tunachillingi na wewe hapa, nasikia Nakoz akisema, "Eh, walai.
Mm.
Mimi kuna kiatu fulani, bro. Naionanga tu hivi kiatu ni bamba ka shit."
Mm.
So nikisikia ukiongelea kiatu na hujaget bado, and then tuseme kuna birthday ama na kugift, I'll try my best kukubuyia the same shoe that you really want.
Yeah, lazima. Eh. Eh. Hiyo kiatu same same. Eh, eh.
Una get?
Eh, eh.
So because huwa na feel ina make it's a mark.
Eh.
Hautaisahau. Kenkits aliwahi kugift kitu ya maana kaa hiyo.
Mm. Juu ni kitu unapenda na hauna.
Yani kitu hauna, it's something you'd like.
So ita create a memory yenye hutaisahau.
Exactly. Juu ndo alikuletea.
Mm.
So pia una feel fiti kurealize that nilisikia unapenda hii kitu na nika take charge, yani nikachukua nikuletee.
Mm. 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 Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah, so that was na katabia nikiwa kampo. So ndo nasema ukiona today vile tulikuwa tunasema ameenda tu kampo, Unasikia ati wamedate kutoka high school.
Mm.
Wameenda campus different.
Mambo huwa ina change.
Campus different, mtu wangu. Hawa wase kama walikuwa meant to be, lazima wata break up kwanza.
Alafu watakutana baadaye.
Alafu watakutana na huko mbele, everybody alikuwa mature for that.
Eh, eh.
Juu you never know.
Sie waendelee tu. Mostly waendeleangi.
Mimi nasemanga kati ya huwa na feel ni kama nishaipatana already na bibi yangu.
Mm. Mm.
Mwenye atakuwa bibi yangu.
Ni wewe ndio hujui tu.
Nasemanga maybe of course I'm in a relationship sahi na I'm looking forward to work, of course, because yeah, exactly.
Eh. Mm. Mm. It lead to marriage, of course. Yeah.
So maybe but hata nikisema nimekutana na yeye, si bado ako kwa hiyo kwa watu nimekutana nao.
Mm. Yeah.
So probably pia yeye tumekutana na yeye hapo.
Anaweza kuwa ndio final bus stop pia.
Siwezi hata mind.
You never know.
Hata kwa mind siwezi.
Eh.
In fact even ndo naweza taka.
Mm.
Anyway, but ndo maana nasema sasa it's like already wala siwezi date mtu kama sikuwa naona potential yake kukua wife wangu at the end of the day.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Nilikuona nikakuona unaweza kuwa wife ndio nikakudate.
Mm. Mm.
So hao ma ex nimedate sijaiko sana hao. By the way, acha hizi bitter exes, watu wasikuwe ma bitter exes.
Eh.
You never know, unaweza saidia, unaweza kosa kusaidiana in terms of emotionally.
Ikuwe tu basi ni vitu zingine.
But huku nje mnaokoleana mbaya.
Mm.
Inafaa hivyo.
Kimaisha.
Kimaisha watu wasaidiane. You didn't meet by mistake, you met for a purpose.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana msikosane ati design yenye ati hauwezi ongelesha ex. Ati huyo agongwe sijui na nini.
Mm.
By the way, kuna jamaa fulani alikuwa ananipatia ngoma, nimfanyie challenge TikTok.
Eh.
Anaimba ngoma na sasa ni break up song.
Eh.
But sasa hii break up song vile anasema bro, mimi siwezi, nashindwa tu kupiga hiyo challenge, siko ubaya.
Anaongea maajabu.
Ngoma iko sawa.
Eh.
But man, the message. Sasa ati hiyo ati ex ati natamani ugongo na gari huko ukufe, eh? Naanzaje? Alafu sasa unajua mimi sifanyi ile ngoma ati nikifanyia ati ex.
Eh. Mm. Of course ukifanya alafu ex aone atajua unamfanyia yeye.
But asa atasema ni yeye anamfanyia na hataelewa.
Exactly. Mm.
Unaget?
Mm.
Hata mtu yote mwingine mwenye hata akona hizo akili primitive ata feel like, ai, kwani wewe ex wako bado huja move on?
Mm.
Mbona uko bitter na yeye hivyo?
Mm.
Unaona?
Eh. Na kumbe ni challenge unafanya.
So mimi sikwangi. Ni challenge. Mtu unajaribu kusaidia wasanii hapa nje, lakini hata kama tunawasaidia wasanii, content maana content.
Muimbe vitu nzuri lakini. Content badilisha kidogo. Imba kitu.
Ah, ya. Unakataa kwa demu yangu, naenda kwa mrogi na kuroga unakufa.
Takuroga unakufa. Hizo ni break up song za Kenya.
Sasa unashangaa.
Eh, za Tanzania zinakaa fiti.
Unaambiwa tu nenda.
Ati bora tuachane. Eh, bora tuachane. Lakini za huku za kutisha mpaka unaamua
Unaambiwa nenda salama, nenda.
Eh.
Nenda salama. Hiyo ni TZ.
Yaani unaimba mpaka unaifeel, eh?
Huku ni unakataa kuwa demu yangu, naenda kwa mrogi na kuroga unakufa.
Mm. Kuna demu ushai kutana na yeye ukaregret, mbona ukaregret kutana na demu kama ex like demu ushai date ukaregret kuwa na ex kama huyo?
Ex, nika regret kukuwa na ex kama huyo. Kunaye kweli. Unless in terms of vile nilikuwa hurt.
Eh. Mwenye alikuonyesha tu kivumbi proper, mwenye alikugongesha ukuta mpaka ukasikia hey, hii nayo ah.
Sijawahi kuwa na ex mwenye amenikimbiza sana in terms of, cause every time huwa naona you see it and you unapima usiingie na mwili yote.
Eh. Eh, unaingiza mguu kidogo.
Mguu kidogo testing testing, ukiendanga ukisikia kama utakuwa sawa.
Mm. Mm.
But in terms of nishaipenda mtu alafu mimi na yeye kuachana ndo ili hurt.
Mm. Mm.
Huo mtu mwenye nilikuwa napatia flyer wa kwanza.
Oh.
Nilikuwa naona bibi bro.
Ndio alikuwa first love. Eh.
Alafu tulikuwa tunashare na yeye birthday. Same day.
Eh.
Unaangalia hivi unasema we, hapa Mungu akiumba huyu aliniumbia.
Eh.
Same day birthday.
Ni perfect match.
Ah, huyu ni yeye. Hey, hey.
Kumbe heartbreak inakufanyia tu karo.
Kumbe akola.
Mm. Eh, heartbreak inakwambia, you stop. Mm.
Iko tu pale kwa gym.
Inauma.
Inapiga tu tizi. Juu ile buto inakuja kukutandika bro.
Eh. Ile kuweka kichwa hapa. Anakutandika.
Wewe shida yako ni gani? Unaona?
Eh.
Huyo nilifeel ni kama amerukaruka juu ya roho na heels.
Mm.
Kuruka juu ya roho yako na heels tushimo shimo, unabaki roho yako iko na tushimo twingi bro.
But sahi mtu hawezi kuvunja roho hivyo. Sahi si at least roho ishakuwa hardened. Eh.
Ishakuwa hardened but at the same time
Sahi ikiharibika tunachomelea, tuna move on.
tunasonga nalo kwani ni kesho.
Tunasonga mbele.
Ai, tutaiweka mpaka iweze.
Eh.
Mpaka mwisho tunaisukuma.
Itake sitake.
Hiyo nayo by fire by force.
Mm. Mm. So watu ni wajaribu.
Alafu but kama una cheat pia nasemanga aje, unajua kuna watu kucheat sana ni wako iko kwa damu yao.
Mm. Mm.
So sometimes what I say is be smart about it.
Mm.
Mimi nakuwa naambianga dem yote mwenye niko naye usikue Usikuwe mjinga. Don't show me that you mbona unataka kunihurt sasa kabisa.
Yeah, you are cheating. Eh.
Nijue sasa ati sasa nagongewa.
Eh.
Sasa alafu nikishajua
Huwa anasema wanaume watu wenye wanajua kucheat. Mtu wenye anajua kucheat hapatikanangi.
uweze mpata. Ukipata, ukiona umepata mtu wako, jua ni anajaribu.
Hutaipata. Ajui.
Anajifunza tabia mbaya. Ugonge yeye ngoto wewe, acha kujifunza tabia mbaya.
Amerudi kwa line wewe.
Wewe fala ni nini hauna nikupatie?
Eh, nini unaenda huko nini wewe?
Yeah, but it hurts by the dem kucheat boy.
Eh, lakini wengi mm,
Sometimes unakuwa tumewaweka mazee.
mm,
Mazee mimi nimejituma mazee, nimekuweka mahali ambapo nikaona mtu akicheza na hiyo mahali penye nimekuweka tunakosana mbaya.
mm. Inakuumiza vibaya.
Alafu sasa kuna wewe, unaona wewe ni mjanja. Ati atajua aje?
Mm, mm, mm.
Haya, hawezi jua. Unafanya majambo. But unasahau kuna hizo energies. Utaenda uokote hizo energy mbaya mbaya huko.
Yeah. Upate tu life yako, upate tu vitu ziendangi siku hizi.
Uzilete home kwenye tuko. Mazee tunajituma kila siku lakini wapi? Wewe unatuletea tu ngori huko nje.
Mm, mm.
Unaona?
Unaenda unapiga mangono huko, unarudi huko umechakaa kabisa, umechafuka.
Man. Mimi tukisanitize huwa nilikuwa najioneanga mambo. Dem ametoka kufinywa mahali anakuja anafinywa na boy wake.
Same day. Eh. Lakini boys unaweza jua ukinini ukigongewa.
Aligonga hivyo. Juu sasa lazima si rahisi.
Like kama ni same day. Si unaweza notice?
Si rahisi, si rahisi bro. Unaweza baniwa. Kuna casting unaweza wekwa.
Eh? Kwa sababu ni kama hii kitu imetumika.
Ukose kujua bro.
Eh.
Alafu pia inalingana na ule jamaa ako na fimbo size gani.
Mm.
Unajua kama ni ka toothpick.
Oh, inches.
Ka toothpick hata utajua kama kuna kitu iko ndani.
Unaweza pata sasa wewe ndio uko na inches na wewe hauta notice.
Wewe ndo bazenga, hautaijua ukiongea bro.
Eh, huyu jamaa ametekenya huko ndani kabisa.
Ai ai ai, hautajua.
Ameguza guza.
Wewe hujui vile kunaenda.
Sehemu za siri zimetumika kabisa. Eh, yeah.
Hadi kama unajua hujatumika sehemu za siri, sijui nini nini, ile ngoma ya Diamond.
Eh, hiyo ngoma imesikia by the way. Eh, siku hizi sehemu za siri zimetumika sana hadi siku hizi haziitwi za siri.
We. Hizo za siri.
Eh.
Unaona vile kama juu watu wanaenda kwa klabu, wanapatana hiyo day, one night stand, wanamalizana.
Mm. Mm. Inaisha hivyo. Mm.
I think sometimes sisemi watu wapige ma night stand sana, but sometimes sidhani ati ni kitu mbaya.
Mm. Mm.
Unajua pia hii story ya dem ati kukaa hard to get.
Mm.
Mimi najuanga aje. Na maboy wanajua hiyo na wanasema.
Mm.
Kama ulikuwa ugonge dem na umwache, hata akae miezi 3 akiwa amekuchezea hard to get.
Mm. Ukipata utaenda tu.
Ukigonga utaenda.
Kama ni ukweli utaenda by the way.
Na kama ulikuwa ukae, hata akikupatia na siku ya kwanza, bado utakaa.
Ukae utakaa. Mm. Mm.
So that is something yenye mademu wanafaa elewe.
Mm.
I determine na umeniweka for how long.
Kwanza unaweza play hard to get na kumbe ndio pia mimi na unanipea mahasira.
Kwanza niboeke.
Hiyo siku hata kama nilikuwa ni stay naamua okay, you know what?
Naboeka.
Acha nigonge hii kitu niende zangu.
Na niondokee nimuonyeshe ati nini, una get?
Eh, anakuja na machungu zako hapo kilialia, oh, men are dogs. Umesahau mwenyewe pia.
Lakini wengine wetu ni chihuahua.
Wengine ni German Shepherd.
Men are dogs, lakini wengine wetu ni chihuahua.
We shika mbwa yako tunza vizuri.
Handle us with care. Kuna mbwa zinakuwa zimefunzwa hata kufanya vitu. So kuna mbwa koko.
Eh. Mm.
Sasa wale wenye mbwa koko ndio wako na ngori.
Eh. So ukisema mimi na dogs pia wewe shika mbwa yako tunza vizuri. Mm.
Alafu na vile wanafanya nini ati ma relationships zinakuwa transactional.
Mm.
Tunakuwa tumetenga.
Mm. Ama unapata dem. Dem anakupeleka hard to get, hard to get, anakuomba 5K unampea. Anafikiria anakuumiza. Kumbe hiyo pesa ulikuwa umetenga ni yake.
Ai. Ai, ati nilikula pesa yake.
Kumbe ulikuwa umetenga
Gani? Ulikula pesa ya nani? Ni mimi nilikuwa najua nimetenga yako specifically for you.
yako. Eh, ndio kikupata
Unaona? Na kuna za Shiro, kuna za Kate na kuna za Susan. So wewe ushakula zako, tulia.
eh, usiseme umenifyonza do. Najua kitu nafanya.
Lakini mazee, madem pia watafute pesa.
Mm.
Pesa ni unisex.
Mm.
Pesa ni unisex. Mimi hata mimi siwezi mind kuwa na dem tajiri.
Eh.
Dem yangu ni tajiri.
Mm. By the way, huwa nasema siku hizi inafaa it's high time men pia tuamue kujanjaruka. Like don't date broke girls. Venye mademu wanasema they don't like broke men.
Yeah.
Pia sisi tuamue we don't like broke girls.
Hata wewe usipende. Ukipenda broke lady, utakuwa tu yani kila saa uko tu unarudi nyuma.
Mm. Atakuwa liability. Mm.
Tafuta dem mwenye mnaweza tafutiana hapa madoa hapa, wewe anipatie 100,000 ni boost biashara yangu kiasi.
Mm. Dem mwenye ukikwama ukimwitisha 50K anakuambia oh dakika 2. Si wa wa wa. Eh sasa du.
Anacheka ai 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 ai. 50 wa? 50K. 50K Ni pesa kidogo. Mtu asikufanye uone kama 50K ni pesa nyingi.
Eh.
Hela kidogo sana.
Ikuwe yenye ukikwama kidogo na kukomoa mbio mbio maisha itasonga mbele.
Kama una 50K ni pesa mingi kama hauna.
But ukiwa nayo ni kidogo. Eh.
Kama hauna ni nyingi. Lakini ukiipata, aya, unapatanga sasa hata kuna vitu zingine zenye haukuwa umefanya, unashangaa guy, haitoshi. Unahitaji 60.
Yeah. So madem mkuwe careful by the venye mna make decisions zenu. Because by the way unajua sijui kama notice, si hata kama notice. Hivyo ndio iko. Wanaume the more they grow older, the more the value increases. Madem now the more they grow older, the more the value decreases.
Yeah, of course.
So unapata sahi una chase mbaba mwenye ako 60 sahi, si ndio? Huyo mbaba kumbuka he was once a young boy, 18 to 25 years old, hakuwa anatakikana.
Yes.
But sasa unamtafuta, unamtaka.
Sasa namtaka. So value yake imepanda.
So as unamtafuta, wewe yako inashuka. Ile time utafika unataka kumarry sasa.
Inashuka. Ai.
Unapata wale wenye ulikuwa unakataa washakuwa stable na washakujua wanatafuta tutoto tunyamwezi, tutoto tudogo.
Wa 25 washakuwa sasa 30, wanatafuta watoto 18 25. Bas.
So unapata unazeekea kwenu.
Unajipata tu kuna ngori tu zako.
Unazikwa kwa fence ama kwa mandizi. Unajua huko kwetu inakuanga hivyo.
Kuna mimi nimeona leo ati mimi nasema ati huyu anti yako mwenye unaona ako unmarried alianza kama wewe.
Sasa hii ndio wewe sasa.
Alianza kama wewe.
Eh.
Unajua dem anafaa kuwa mimi na feel like ukiambiwa definition of a lady. Mwanamke anafaa kuwa fragile. Una get? Yaani dem ni yani exactly.
Submissive like, yeah.
I mean kama sijaiona ati madhi akisumbua mzae uko home in terms of vitu kama ati vitu zeni kuna roles tu, kuna vitu zinakuwa tu za madem. Hata tubishane aje ama aje. Unaona mimi sitakuwa nawe kwa nyumba anza kuniambia nioshe vyombo.
Ati kupika.
Ai. Unless kama ni mgonjwa naweza inaeleweka.
Ati unaambia mzee inaeleweka, of course inaeleweka.
Lakini sasa hatuko hapo, basi ama niambie nikusaidie kidogo. Nikatakatie hii nini tupike haraka haraka.
Eh. Wewe ukiwa home ushaiona mzee akiingia kwa nyumba akienda kuchemsha chakula? Haifanyikangi hivyo. Madhi kwanza hata aongeangi. Anajua ni responsibility.
Hata kama mmekosana, anaenda anamchemshia food, anamwekea, anaenda na dozi.
Exactly.
But sasa dem hapa nje ati yo I can't cook, I can't clean. Ati my man, my man, I need a man.
Ngoja na sisi tunaangalia tu.
It's a matter of time.
Tunaangalia tu kwa bibi. Time itafika, time is ticking.
Aya, every lady needs a husband.
Eh.
Trust me. Na pia mwanamume anahitaji bibi. So we need each other.
We need each other.
So at the end of the day, but we have gender roles.
Yeah.
Like me hakuna vile nitaambia msupu wangu ati aende huko chini apandishe mitungi.
Of which hapo najua you are the man.
Ati ni demu yangu anapanda na mitungi. Why? Na niko.
Yeah, afanye usafi kwa nyumba, nipandishe mitungi.
Una get?
Eh.
Niko.
Eh.
Sasa hizo heavy lifting hizo ni zangu. I automatically. Hata utafeel aje ukiwa ati boy alafu ati demu yako ako huko chini akichotelea maji sasa akipandisha stairs 7th floor.
Naona hata wenyewe utafeel poa. Hata wewe mwenyewe utafeel poa. Majirani pia utashangaa, mzee kwani umerada?
Utasikia mwingine amekwambia mbona anapandisha mitungi, hamia nyumba iko na maji. Anamwambia hivyo. Sasa wewe mwenye afikiri. Unaona? Ajui kuna nyumba ziko na maji but maji hupotea sometimes.
Ama upate huko chini penye ameenda kuchota mitungi, apatane na love of her life huko.
Ai, na ambebe.
Huko tu kwa nyumba hapo kumbe watu wanapendania kwa stairs.
Kwa stairs sasa umekaa tu kijani, amepandishiwa mitungi unashangaa ati hajahema. Kwani uko na bazenga aje? Kwani ni Tyson?
Pengine unaishi sixth floor. Inangoja anafikisha fifth floor anarudi.
Eh.
Demu yako anamalizia unasema bas, demu yako kuna power. Kumbe
Kumbe ni boys fulani anajituma.
before you know it jirani ameoa demu yako.
Eh. Bana.
Utablame nani?
Wewe ndio best yao.
Eh.
Unageuzwa unakuwa best yao.
Cheki ukipata demu yako na msee kwa nyumba, like upate demu yako na msee kwa nyumba in the act. Unaweza blame nani ama unaweza react aje?
Hapa sasa naweza inalingana kama ni wife.
Ni kwako home au tuseme wife.
Ni wife wangu.
Eh.
Na amefika hiyo place ya anaweza leta mtu kwangu.
Eh.
Wacha hata kwenda nje, anaweza leta mtu kwangu na wafanye hizo shit.
Eh.
Mimi naweza cheka. Na niseme I failed as a man. First off, nacheka kwanza.
So
Alafu namwambia tu wewe, hebu umemaliza ama bado? Kama hujamaliza hebu vaa nguo utoke bro.
So hapo blame inaweza kuwa kwa msee ama kwa demu.
Mimi naweza mwambia tu atoke. So mimi kenye naweza fanya, naweza mtorture mentally.
Si physically.
Mimi siwezi inua mkono nipige demu.
Unakuja kuli food yake.
Hata si nakula food. Ah, mimi sina ubaya.
Eh.
Aya, mimi hata simuulizi hiyo story. Unaona? Yaani hiyo story inaishia hapo.
Mpaka nashangaa, hey, who is this guy?
Sasa yeye mwenyewe atajitoa kwa hiyo nyumba.
Eh.
Get cause atakuwa anashangaa naamka morning na hata do namwachia.
Mm. Mm.
Si ako kwa nyumba kaa namwachia na naenda job.
Eh. Na umuulize ile story.
Ah.
Eh, yenyewe hata
Namwambia tu wewe bro, ushatoka, toka wewe enda uoge.
Mm. Mm.
Ukishamaliza kuoga, nenda unipikie food.
Maisha yaendelee. Eh.
Eh, na mimi ni watch movie yangu.
Eh. Ni kama tu saa hii uende ni kama tu uende kwa nyumba upate dem apate ukicheat alafu upate dem hajareact anything.
Bro, hiyo kitu.
Unajua unaweza kuwa unaamka saa 6 usiku unashangaa, hey, hey, hey. Huwezi lala. Unalala kidogo na amka unashangaa, hey, we, ako sawa kwa unapata wa lala.
Ah.
Unarudi kulala. Unakuwa unashtuka, huwezi kuwa na amani.
Sasa ndio mimi nalala vizuri kama mtoto mdogo.
The same way kama yeye pia.
In fact hata naweza kucuddle.
Akiona msee ametulia hii design. Mm.
Kuja vile tumezoea kulala ni kucuddle. Anaweza ona nilikuwa nataka kumnyonga.
Ai.
Anashangaa unafikiria nini?
Eh, unamkata ukina anaweka shingo hivi.
Huyu mzee anafikiria nini huyu? Kenya ukiniambia tuongee story sitaki.
Mm. Naambia hiyo achana nayo.
Sina kitu ya kuongelea, hata usijaribu kuileta. Hiyo si ilisha.
Mm. Mm.
Si alikupatia kenye ulikuwa una feel unahitaji.
Eh.
I mean, wewe tuendelee tu, lakini kwa akili yangu nisha kutoa.
Mapema sana.
Unaget?
Eh.
Wewe utakuwa unashangaa, wewe utajitoka nyumba, utaenda tu keti chini, utakuwa tortured mentally.
Uamue ah.
Hata unaweza chizi.
Eh, uamue utoke uende.
Ai, utachizi juu sasa hauko sure mimi naenda job nakuja na kuachia do, kila kitu iko sawa, utakuwa na huwezi kaa kwa hiyo nyumba more than 48 hours before ati wiki.
Mm. Mm. Mm.
Wiki imeisha na bado sifanyi kitu.
Nashangaa hujui mzee. Itabidi ajipe holiday kwanza. Aende kae kwao kidogo afikirie maneno.
Ah.
Alafu aende ajishtaki kwa wazazi. Juu sasa mzee.
Atajisema at the end of the day.
Aende ajisema aambie muongelesheni kama kuna kitu anafikiria asifanye.
Asifanye haki. Na mimi naambia mimi kwani kuna kitu nafikiria?
Mm.
Mimi sifikiri kitu yote. Mimi niko tu sawa, imagine.
Mm.
Hata akitaka kumleta tena amlete.
Eh, ni sawa tu. Maisha isonge mbele.
Yes, tuko tu sawa.
Eh, mimi ndio nasema
Kuna vitu zingine sasa usipigane, si kila kitu inataka ati vita.
mm.
Sasa utaenda upigane, uvunje demo wenyewe mgongo ama ufanye nini, uende ndani.
Yeah, ufungwe.
Kwa sababu amekuharibia maisha na ukajiharibia, ukamsaidia kukuharibia maisha.
Ukishafungwa maisha yako yote ishe. Mm.
So there's no need of doing all that shit.
Mm. So mwache tu afanye kitu anataka kufanya.
Eh, atadhani wewe ni okay, si ati umesamea.
Mm.
Ai, unadhani mwanaume anaweza samea cheating?
Ah, men don't forgive cheating.
Ah. Hey, you go and go.
Eh.
Naweza kuwa na wewe hapo, but
Ulishaondoka kitambo?
that is the biggest betrayal.
Mm.
Yenye unajua mademu wanaona ni kama kucheat tu ni kawaida, ati is the same thing. Oh, hii ni topic yenye watu wakuwe tu open.
Mm.
Maze. It's not the same. Okay, ni kucheat si poa. So sisemi mtu acheat.
Mm.
I'm not advocating for cheating for any gender.
Mm. Mm. Yeah.
But it's really different when it comes to a man and a woman.
And a woman.
Ni makosa.
Juu mwanaume anaweza amua kuoa wote.
Zote ni makosa. But the magnitude. Exactly.
Anaweza amua kuoa wote. Side chick na main waishi wote.
The magnitude of the cheating. Sasa ati demu yangu ati alikuwa na moan jina ya mtu.
Mm.
Alikuwa anafinya vile namfinyanga ati kwa ukuta ati kuna jamaa alikuwa anamnyonga.
Sasa ukimfinya anamwona kumbe ana imagine yule sasa.
Anakumbuka yule jamaa vile, alafu sana kucompare ati game ilikuwa aje.
Eh. Eh.
Unajua sasa at least boy
Mm.
game yake haiendi kucompare na mtu.
Mm.
Ati sasa ati naenda ati nafinya demu mwingine ati anasikia vile demu yangu alikuwa anasikia.
Mm. Mm.
Ah ah. But now huyu anawacompare.
Mm.
Nani anagonganga sana? Nani ako sawa? Nani hayuko sawa?
Eh, sasa atarudi huko agonge vizuri tena.
So akigonga vizuri huko mtu wangu, mtu wangu kuna watu wanafanyia watu mambo huku nje bro.
Eh.
Unaona unapata mtu amefunga makamba na machain na unanga hizo makamba bro kwako.
Wanakuja wanakukonjia msichana huko nashangaa, ai jamani. Huyu ni wangu.
Unakuja unaambiwa kuna kistingo fulani kinaitwa helicopter style. Kimetoka wapi?
Mm. Mm.
Amejuaje?
Mm.
Alafu akamwambia, ah, sina watching kwa movie.
Mm. Kumbe si movie ni
Eh, yeye ndiye ana act movie bro. Kaa rada sana, yeye ndiye ana act.
eh, anafunga mablada kabisa.
Watu wanafungwa, wanavalishwa tu vitu kama tumbwa kwa mdomo asiongee.
Eh? Mm. Mm.
Jamaa anamshughulikia, anamfanyia majambo.
Na na unapiga hapo kichiwawa kali.
Alafu wewe uko hapo ati kamoja ushalala, ati ni bibi yako.
Ati 2 minutes later unashangaa, eh, eh.
Usikuwe but then in a relationship never get comfortable.
Mm.
Any gender, usiwahi get comfortable.
Jua anything can happen anytime. Mm.
Mi naambia demu yangu, you see, if nilikuonanga nikapenda vile una smilingi.
Mm.
The first thing that made me approach you is first of your appearance as a man.
Mm. Mm. Mm.
We always look at appearance. Udem anakaaje kwanza.
Mm. Eh, vitu zingine naconsider baadaye.
Na get hizo vitu zingine sasa ni za tukianza kujuana.
Eh.
Nianza unafikiria aje? Cause me I love somebody who thinks.
Mm. Mm.
Mtu mwenye ako na logic.
Mm.
So nashinda nikamwambia, if I loved you for Ulikuwa msafi, ulikuwa una smile fiti. Tukikaa na wewe udhani tumezoeana. Ati yeo unanuna nuna ovyo ovyo vile unataka huku. Sasa tena sioni ile smile.
Unatafuta smile kwingine.
Tena kidogo kidogo sioni ati nini value yenye nilikuwa naona ile the last time.
Eh.
As in unaanza kulegea, ati ukipata mtoi hapa hivi unatembea kila mahali na kidera hivyo, uko tu hivi unanuka maziwa mtu wangu. You lose me.
Unapata perfumes siku hizi ujifinyifinyi.
Ati hutaki kuvaa poa.
Utaki kutengeneza makucha.
Ati hutaki, ati manywele ziko tu shaggy.
Ati tushapatana sasa.
Ati sasa ushakuwa bibi na uko na mtoto. Hiyo bangi upeleke mbali.
But I think that's the reason why many men cheat.
Nitaenda huko nje. That is why people cheat.
So unapatana huko nje kuna dem naye ameamua tu hata waache kujitengeneza.
Wewe kademu kanapita tu hapa hivi kamekudungia tu vizuri tu. Kila siku.
Unaona cleavage vizuri.
Ah, unasikia fiti. Sasa ati kule kwako nyumbani mtu wangu ako na biker, ako na panty, ako na trouser.
Eh, amevaa eh,
Ah, sasa hizo zote ni za kazi gani?
na vile wenyewe amevaa oversize. Amevaa zote tatu hivyo.
Man, ziko tu joto ni nyingi huko kazi yetu.
Nashangaa bwana. Kwani unaogopa kuwa raped?
Unaingia huko unapata ni misitu. Misitu.
Napata ni Karura. Eh, sio anasema simba hunywa maji hata kwa msitu.
Hata kama mtu wangu. Unakaa hivi una hapana.
Unasongesha nyasi hivi kando na kunywa maji.
Una nini, unafaa unajimaintain, maintain yourself the way you are. Juu hata mimi nitaendelea kujimaintain for you. Nitaendelea kupiga luku basi kama nilikuwa napiga luku, nitaendelea kukua msafi. I mean, at the end of the day, don't make me lose touch of what I saw.
Yeah.
Because if I do, I will see it somewhere else.
Eh.
Nitaona demu mwingine mwenye anang'ara vile nilikuona tu.
Alafu mtu asi most of the time mtu asikudanganya ati ana reason ya kupenda. There's always a reason.
There's a reason, there's a reason.
There's always a reason. Ati oh, sina reason ya kupenda. Mimi nakupenda tu. Oh. Uongo.
Kuna kuwa na reason, ni vile tu mtu haisemi.
Anajua akisema utajamu. Kwanza mademu anapenda uongo. Usimwambie ukweli anakasirika.
Ukiambia demu ukweli huwezi oa.
By the way, there's thing inasema kwa kila mtu mwenye anasema ukweli hawaoi.
There's a saying, that saying inasemanga hivyo kwa kwetu.
Lazima udanganye.
Ukiwahi ambia msichana ukweli, hawezi muoa. Lazima mdanganye danganye hapa hapa pale, lakini si ile uongo kubwa.
Eh. We, imekuwa episode ndefu.
Yeah.
Yeah, watu wangu imekuwa tu sana.
Yes.
Tumehave ni a talk to see specific things, see interview. Yeah, ni a discussion to story tu.
Sure.
Yeah.
Napenda bro.
Yeah.
Hata mimi nimeenjoy the talk. Maybe kuna watu wanapitia vitu tumeongelea hapa and they can tell us kwa comment section.
Exactly. Yeah.
Ukisikia kama kuna kitu yenye imekuguza hapo, unatuambia.
Yeah, na ukifeel kuna kitu pia tumeacha nje pia.
Next time ndo tusiache bana.
Tusiache tuikumbuke. Yeah.
Yeah.
Yeah, so imekuwa tu sana watu wangu. Kwa new subscribers, welcome. You are at the right place. Yeah, let us keep in touch.
Very nice, very nice. Na mimi nitasema mnifollow mazee kila mahali at Kenkits.
Yeah.
Na pia follow my family, the Kenkits family, for more engaging and entertaining content.
Yeah.
Yeah, tukutane huko. Siwezi mind kubeba mafans wako kadhaa. Na wabebe ni move na wao.
Exactly.
Na wangu, bas.
Na mkienda huko mseme mmetoka.
Na wangu nao wakuja follow kijana hapa Nakoz TV, Nakoz Show.
Yeah. Pia follow. Yeah. Yeah.
Wa msubscribe pia. That's the biggest support you can give to a content creator.
Exactly. Ni follow kila mahali, Instagram, TikTok, kila mahali, Nakoz TV. We out.